Na tunaelezwa kwamba mara sita Yesu alifunga safari kuelekea kule Yerusalemu, na kila wakati alipofunga safari yake, hii ni familia aliyoienzi sana, aliweza kuitembelea. Na anapowatembelea, tunaelezewa kuhusu dada hawa wawili, Martha na Maria. Martha ndiye mwenye nyumba, na walikaa pamoja na dada yake na ndugu yake. Na wakati ambapo Yesu anaingia kwa ile nyumba, tunaona Martha anavyoendelea kushughulika kule jikoni ili kuweza kumwandalia Yesu pamoja na wanafunzi chakula ili wapate kula na kushiba. Lakini dada yake alikaa miguuni pa Yesu akisikiliza Yesu akifundisha. Tunaambiwa kwamba kuna wanaume watatu ambao walikuwa kwa Bible study ama walikuwa wakitafakari kuhusu neno ambalo tumeweza kulisikia leo. Na wakaanza kuulizana kwa sababu hawakuwa wameoa. Kati ya hawa dada wawili, kila mtu atoe maoni angeweza kuoa nani. Wa kwanza akasema kwamba mimi kati ya hawa ningetafuta mke, ningechukua huyu anayefahamika kama Martha, kwa sababu yaonekana ni mtu aliyejua upishi, alipenda kazi yake kule jikoni, na kama wataka kupenya moyo wa mwanaume, mshibishe, kisha mshibisha, basi mwanaume ametosheka. Si mwingine ila ni Martha. Wa pili naye akasema kwamba uamuzi wangu ningemchagua Maria, kwa sababu huyu ni mtu mwanzo anafikiria, ionekana yuwapenda, na jambo la tatu ni mtu anayesikiliza. So she is thoughtful, she is sweet and she listens. Na kama basi ni kutafuta mwanamke, you go for the one who is thoughtful, who is sweet and who listens. Therefore, I will go for Mary. Na ikafika watatu. Kuulizwa, na wewe ungesema nini? Akasema mimi ningeoa wote wawili, because I would love to have Martha before supper and have Mary after supper. God is good. You have Martha before supper, and you have Mary after supper. Because Mary is going to prepare a sumptuous meal. You eat to your fill. Then later, you listen. Nikakumbuka huyo ni Mkikuyu kabisa. Ng'aragu nĩhoyagwo ũhoro. Huyo alikuwa Mkikuyu typical. Ndugu zangu, tunahitaji tuone ya kwamba tunakuza mambo haya mawili. That as much as Mary was so active in the kitchen, we need some time for contemplating, listening, praying, meditating, reflecting. Because without God, there is nothing that we would say would fit us more unless we give God priority in our lives.